Mimi ninaamini siku moja tutakapokuja hapa Dar es Salaam tukirudi kuitembelea, pamoja na kwamba daraja hili mnaita New Selander Bridge, lakini inawezekana likatafutiwa jina zuri zaidi la kuitangaza Tanzania na kuitangaza Dar es Salaam, kwa sababu daraja la Selander litaendelea kuwepo. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri, mkatafuta tafuta neno zuri la kuliita hili daraja ambalo litakuwa zuri zaidi. Mnaweza hata mkaita Tanzanite Bridge. Ninazungumza tu, sijasema liitwe hivyo, na hasa kwa kuzingatia kwamba baadhi ya fedha zingine zitakazotolewa hapa itatokana pia na mapato ya Tanzanite. Lakini pia Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania tu, hayapatikani mahali pengine pote. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anapita anasema anapita kwenye daraja la Tanzanite, lakini bahati nzuri makazi ya mabalozi wengi wanakaa upande ule, na wao wamekuwa wakiipata changamoto ya foreign wanapokuja kwenye ofisi zao. Balozi karibu zote, Itare, wapi, zote ziko upande huu. Nina uhakika watakapokuwa wanapita watakuwa wanaitangaza vizuri Tanzanite yetu ambayo inaendana na jina Tanzania, na ambayo pia hiyo itatokana na fedha za Watanzania wakati tutakapokuwa tunalipa. Najaribu tu kupendekeza, lakini ninyi mtalifikiria ndugu zangu, watu wa wizara ya inayohusika, ili kuweza kufikiria ni jina gani ambalo mnaweza mkaliweka kwa daraja ambalo ni kubwa na ni refu katika jiji la Dar es Salaam.